Hapa updates kwa ajili ya kesi ya rufaa iliyofunguliwa na ndugu Boniface Nkakatisi, katibu mkuu wa TUICO, dhidi ya Mambo Mkufu ambaye ndo mimi hapa. Ni kesi ya madai, na kesi hii ya rufaa ilitoka kesi, I mean, ilitoka mahakama ya wilaya ya Ilala ambayo ilitolewa maamuzi tarehe 3 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, mwaka jana, na baada ya mahakama kutoa hukumu kwamba hakukuwa na defamation kwenye barua yangu ya tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 niliyomwandikia katibu mkuu, na hivyo kudismiss ile kesi with cost. Kwa hivyo mlalamikaji Bwana Boniface Nkakatisi hakuridhika na maamuzi hayo na mawakili wake, na hivyo wakakusudia kukata rufaa Mahakama Kuu, na Mahakama Kuu ikaipa namba rufaa hiyo namba, I mean civil appeal namba 148 ya mwaka 2023, kesi ya madai namba 148 ya mwaka 2023. Lakini pia baadaye ilipewa mamlaka kusikilizwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambapo ilipewa jina la Extended Civil Appeal number 7 of 2023 ambapo ilisikilizwa na Mheshimiwa Sundi Fimbo, msajili wa Mahakama Kuu, na namshukuru Mungu na vile vile na ipongeza mahakama kwa jinsi ambavyo imerun kesi kwa muda mfupi toka kesi ilipofailiwa. Ilikuwa ni tarehe, kesi ilifailiwa mnamo tarehe 21 ya mwezi Agasti mwaka 2023, na hatimaye mwezi huu wa tano mahakama imedeliver judgment on my favor, kwa maana ya kwamba nimeshinda hiyo kesi. Mahakama imetupilia mbali rufaa with cost. So ninachotaka kusema na nyinyi waandishi wa habari ni kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kufanyika na mamlaka kwa maana ya mahakama kuendelea kuthibitisha kwamba haki ni moja kati ya vitu vya msingi katika taifa na utekelezaji wa haki unafanywa ipasavyo. Naipongeza mahakama, lakini pia naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Reflection ya utendaji haki mahakamani ina reflect utendaji kazi ama ina reflect mamlaka ya juu ya nchi kwa maana ya rais na hata bunge kwa ujumla wake. Na judgment hii ambayo imetoka on my favor, msingi wa kesi ulikuwa unatoka kwenye barua hii ya tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 ambayo ilikuwa ina kichwa cha habari kinasema yahusu matumizi mabaya ya madaraka, ukiukwaji wa katiba na matumizi mabaya ya pesa za chama. Sasa katibu mkuu hakutimiza wajibu wake kama kiongozi kuijibu hii barua according to the agendas ambazo ziko kwenye hii barua, na leo nitapenda nizifafanue kwa ufupi hizi ajenda ambazo ziko kwenye hii barua. Hii barua ilikuwa na ajenda saba. Ajenda ya kwanza ilikuwa inasema kutokulipa asilimia 4 ya makato ya michango ya wanachama kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kwa zaidi ya mwaka mmoja. Ikumbukwe barua hii niliandika tarehe 19 ya mwezi wa 7 2021. Sasa ninaposema kwa zaidi ya mwaka mmoja, maana yake ilikuwa ni from January 2020 to huo muda ambao niliandika barua. Lakini ukienda mbali zaidi, haya malipo hayakulipwa mpaka mwezi wa tano wa mwaka 2022 ambapo ETDCO ilianza kudeduct hiyo 4% pale pale ofisini. Kwa hivyo ETDCO still inadai hii pesa ambayo ni jumla ya makusanyo ya shilingi milioni 51 na pointi. Hivyo viongozi kupitia ipo ajenda namba moja ya 4%, ninawa insist viongozi wa tawi la ETDCO, kaka yangu Comrade Philemon Shangali ambaye ni katibu wa tawi na ndo mwenye dhamana ya kusimamia fedha za tawi, pamoja na Madam Monica Limo ambaye ni mwenyekiti, wafanye follow up ya kufuatilia hii 4% kwa sababu ni haki ya wanaETDCO. TUICO makao makuu haikurejesha hii 4%. Lakini ajenda ya pili ilikuwa inahusu kutokufanyika kwa vikao vya kamati tendaji mkoa. Mimi ni mjumbe wa kamati tendaji ya mkoa wa Kinondoni. By July 2021 hatukuwa tumefanya kikao, na kwa mujibu wa katiba ya chama kuna vikao viwili kwa mwaka.
Hivyo nilichokuwa nikikisema ni kitu ambacho ni fact, ni kitu ambacho kilikuwa kina exist, na so far hivi tunavyoongea vikao hivyo vimeanza kutekelezeka kwa maana ya kufuata katiba, vikifanyika viwili kwa mwaka kuanzia mwaka jana, ila mwaka 2021, 2022 ilikuwa haitekelezeki hivyo. Kupiga kwangu kelele, kusema kwangu kumeleta impact, positive impact, kwa sababu ya kile ambacho nimekisema sasa kinaanza kutekelezeka, kwa maana kimeanza kutekelezeka walau kwa sehemu. Lakini pia ajenda ya tatu ilikuwa ni kuendelea kwa kamati ya majadiliano. By then kamati ya majadiliano ya TUICO TANESCO ilikuwa imemaliza muda wake, lakini ilikuwa inaendelea. Kwa hivyo hii ajenda pia ilikuwa ina exist. Siwezi kuiongelea sana kwa sababu yenyewe hii ajenda baadaye uchaguzi ulifanyika tarehe 3 ya mwezi wa 9 2021 ya wa kamati ya majadiliano TUICO TANESCO. Ajenda namba 4 ni ajenda ya unyanyasaji wa wafanyakazi wa TUICO. Wafanyakazi wa TUICO walikuwa retrenched mwezi Aprili 2021, and it was contrary to the law, kwa sababu waliachishwa kazi ama walipunguzwa kazi, lakini vigezo, moja kati ya vigezo vya upunguzwaji ni kuwa na mkataba wa makubaliano kati ya mwajiri na wafanyakazi wakiwakilishwa na tawi la chama kwenye eneo la kazi. Lakini huo mkataba validation yake ilikuwa imepita, lakini bado wakatekeleza hilo la kuwapunguza kazi. Na zaidi ya yote, mmoja kati ya watu waliopunguzwa kazi ndugu yangu Clement Mlope ambaye alikuwa anafanya kazi Lindi alipunguzwa, ni mmoja kati ya waliopunguzwa na alikuwa ni mmoja kati ya mashahidi walioatendi mahakama ya wilaya ya Ilala, akatolea ushahidi swala hilo. Bado mpaka hivi leo tunavyoongea hapa hajalipwa pesa zake kwa maana ya kutimiza malipo yake ya retrenchment, upunguzwaji. Kwa hivyo ajenda hii ambayo inahusu wafanyakazi wa TUICO mimi niliwasemea kwa sababu mimi ni mwanachama. Ikumbukwe mmiliki wa chama ni wanachama na mimi ni moja kati ya wanachama. Na zaidi ya hivyo, Mwalimu Nyerere, nitanukuu statement moja ya Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hivi, ukizoea kula nyama ya watu hautaacha, utaendelea. Hivi karibuni kuhusiana na swala hili la mambo ya wafanyakazi, naibu katibu mkuu alisimamishwa kazi mwezi wa pili, tarehe za mwishoni mwishoni hivi kuelekea mwezi wa tatu wakamwondoa kazini kwa tuhuma ambazo kimsingi hata hazina mashiko. Sasa lakini zaidi ya hivyo kuna wafanyakazi pia ambao wamekuwa demoted na wengine wamepewa transfer, yani kwa kuzingatia ama kwa mtazamo binafsi, just personal perception and personal interest. Na personal interest. Hiki chama ni cha wanachama, chama ni cha wanachama. Whoever is given a chance kwa maana kwamba ni kiongozi kwenye chama, aidha ni katibu mkuu ama nafasi nyingine yoyote, umepewa dhamana, ila chama ni mali ya wanachama, na hivyo lazima chama kiendeshwe kwa kuzingatia katiba na vile vile kuzingatia kanuni. Kwenye hili pia ni shauri mamlaka, kwa maana ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi. Nadhani sasa inabidi wa vyama hivi vya wafanyakazi wasifall kuwa members wa vyama hivyo hivyo, kwa sababu kunakuwa kuna contradiction ya kimamlaka, lakini pia kuna issue ya interest contra, I mean conflict of interest, kwa sababu mwanachama huyu ambaye ni mwanachama na ni mfanyakazi akikutwa na jambo ni rahisi sana kufanyiwa ndivyo sivyo, ikiwa atakutana na kiongozi wa hovyo ambaye hajali maslahi, hajali watu, atatumia ile privilege yake ya yeye kama kiongozi wa eneo lake la kazi, kama mwajiri mkuu, lakini pia yeye ndio kiongozi pia wa chama hicho hicho, atatumia hiyo privilege ku betray au kuumiza, kuhamu watu, kumuumiza mtu, kupoteza haki yake. Hivyo nadhani ni shauri shirikisho la vyama vya wafanyakazi, lakini pia hata msajili wa vyama vya wafanyakazi, yafanyike mabadiliko, sheria iseme kabisa kwamba, na naamini kwenye sheria ya ajira na mahusiano kazini hii kitu ipo wazi kwamba wafanyakazi wa vyama vya wafanyakazi wawe na chama kingine mbadala ambacho kitawatetea. Kwa mfano wafanyakazi wa TUICO wawe na chama kingine ambacho kitawatetea. In case of conflict, basi hicho chama kitakuja kita intervene ili kuja kuwasaidia hawa wafanyakazi wasipate madhila au wasipate madhara. Lakini pia ajenda iliyokuwa inafuata kwa maana ya ajenda ya tano, ajenda ya tano ilikuwa inahusu ajenda ya tano ilikuwa inahusu swala la katibu mkuu Bwana Boniface Nkakatisi kujengewa nyumba. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kupata ufafanuzi mimi kama mwanachama, nakatwa michango yangu Mtu kajengewa nyumba. Kwa hiyo nilihitaji kupata ufafanuzi, hii privilege ya kujengeana nyumba hii inatoka wapi? Wanachama huku tuna hali mbovu, matawi yana hali mbovu, hizo pesa za kujengeana majumba na hii nyumba imejengwa Kitunda Mwanagati, mkoa wa Dar es Salaam, wilaya ya Ilala, na ni plot namba 7 block na zaidi ya hivyo, mkitaka hata picha wanahabari naweza nikawaletea za hii nyumba. Contrary to sheria ya ajira na mahusiano kazini, lakini pia katiba ya TUICO na kanuni zake. Hakuna mahali katiba na kanuni zinasema viongozi wajengewe majumba, wanunuliane magari. Pesa zetu zinatumiwa ovyo ovyo tu. Hii kitu sio sawa. Hii kitu sio sawa. Mimi nitasema kama hakuna mtu mwingine atanisapoti kusema, mimi nitasema peke yangu. Mimi nitasema, sitaacha kusema. Lakini pia vile vile niliuliza gharama zilizotumika kwa habari ya uchaguzi wa mwaka 2020. Gharama kiasi gani zilitumika? Hii ajenda pia haikujibiwa, barua yote haikujibiwa kama ambavyo nilivyosema awali. Ajenda ya sita ilikuwa ni kuhusiana na kumruhusu ndugu Paul Sangezi kugombea nafasi ya TUICO taifa kama mwenyekiti, mtu ambaye ni retirement officer ambaye yuko above 60. Kanuni ya TUICO, moja kati ya kanuni za katiba ya TUICO, kanuni ya 23B inasema hivi: pamoja na mgombea kutimiza sifa hizo, mwanachama anayegombea nafasi ya katibu mkuu ni lazima awe na uzoefu na wa shughuli za chama, busara na uwajibikaji. Kigezo cha miaka ya kustaafu kazi kwa umri si cha lazima kwa mgombea wa nafasi ya katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo hii kanuni imempendelea katibu mkuu. Tena hii ni discriminatory, nayo hii haifai. Hii kitu nayo ni ya kuichallenge. Haiwezekani mtu awe ana privilege just person, yani kuwe kuna privilege kwa mtu fulani tu. Vyama vya wafanyakazi vibaki kuwa kwa wafanyakazi. Aye akalewa jukuu akafanya biashara akajiingiza kwenye vyama vya waajiri na vitu vingine kama naye ni mwajiri, lakini sio kujiingiza kinyemela kuja kutetea wafanyakazi wakati you are already retired. Hii kitu sio sawa, hii kitu sio sawa. Kwa hiyo namshauri ndugu yangu Comrade Heli Mkunda, katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi, pamoja na rais ndugu yangu kakaangu Tumaini Nyamwokya, hivi vitu waviangalie kwa sababu wao ndo ni overseas wa vyama vya wafanyakazi. Kwa hivyo ninawasihi hili swala walifanyie kazi. Kama wanachama tunachotaka ni kuwa na chama ambacho kinazingatia taratibu, kwa maana ya sheria za nchi, sheria za chama na kanuni zake. Viongozi waheshimu taratibu, waheshimu misingi ya chama, waheshimu katiba, waheshimu kanuni, waheshimu wanachama na wafanye kazi kwa kuzingatia hayo ambayo nimeyasema. Na zaidi sana namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa neema hii ya kushinda, maana Biblia kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 118 ule mstari wa 12 na wa 13, Biblia inasema kwa habari, mlinifuata sana, mlinisukuma sana, lakini ili lengo nianguke, lakini Bwana akanisaidia sikuanguka. Na vile vile Mithali 14:34 inasema haki huinua taifa na dhambi ni aibu ya watu wote. Whether you are in a position of leadership au we ni mtu tu wa kawaida, usifanye mambo kwa utashi wako, fanya mambo kwa kuzingatia taratibu. Tenda haki, watendee watu haki. Hayati Rais mstaafu na Alhaji Ali Hassan Mwinyi aliwahi kusema kauli yake maarufu sana na nukuu, maisha ya mwanadamu ni hadithi. Ndugu yangu, jitahidi hadithi yako iwe hadithi nzuri kwa wale watakao simuliwa. Kwa hivyo katibu mkuu kimsingi aliona anatekeleza ama anafuata iliyo haki yake, na ndio sababu aliamua kwenda mahakamani kunisurubisha huko. Lakini mahakamani kuna haki mbili, whether you gain or you lose. Kwa hiyo mimi nimepata haki ya kesi kutupiliwa mbali na kulipwa fidia kwa maana ya gharama nilizotumia mahakamani, na yeye amepata haki ya kesi yake ama rufaa yake kutupiliwa mbali. Hizo zote ni haki. Kwa hiyo asante sana na tuendelee kuchapa kazi kulijenga taifa letu. Vyama vya wafanyakazi, viongozi wa vyama vya wafanyakazi wanapaswa kuwa mfano, ili hata wanapokwenda kudai maslahi ya wafanyakazi waonekane kwamba ni mfano. Sasa wao ndo wanaanza kuharibu misingi ya utendaji bora na I mean administration ambayo inazingatia sheria na katiba za nchi. Wao ndo wavunjifu. Sasa hii inakuwa inaleta mashaka sana hata wanapokuwa wanafuatilia haki za wafanyakazi.
Mimi niwashukuru wanahabari na niwasihi, ikiwezekana mnaweza mkaenda upande wa pili kwenda kusikia pia wana nini cha kusema. Asanteni sana.